Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 11. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu muvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja, vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Tweka mpaka kilindini. Wapendwa, kadiri ya Injili ya Luka, mpaka sasa Bwana Yesu alikuwa akihubiri habari njema katika masinagogi. Lakini kwa kuwa lengo la utume wake ni kuwafikia watu wote mahali popote walipo, na sio tu wale walio katika sinagogi na labda siku ya Sabato tu, tunamwona kwa mara ya kwanza akifundisha hata akiwa kando ya ziwa. Wavuvi na wafanyabiashara wa samaki wapate kumsikia. Malengo yake ni makubwa, analenga mbali. Yeye ni wa kwanza kutweka mpaka kilindini kabla hajamwambia Petro atweke mpaka kilindini. Yeye ameonyesha mfano, na hapo anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Petro alimwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa jibu hili la utii, tunafundishwa kuwa hata baada ya kazi ya kuchosha, mtu awe tayari kujaribu tena.
Tamaa si fadhila. Jaribu tena na tena, na hasa kama ni Kristo anayeagiza mtu awe tayari kurudia tena. Kwa kazi ya Bwana mtu asisubiri mazingira rafiki, kwani kwa kufanya hivyo hataweza kuanza kufanya chochote. Kwa Petro aliyekuwa tayari kuanza tena bila kujali uchovu, bila kujali mazingira yasiyokuwa rafiki, yeye aliyetii akaanza tena kwa kulenga mbali, alimwambia, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Yesu alimwambia Petro afanye kwa uzoefu wake aliona akiwezekani, lakini kwa utii akafanya na akafanikiwa. Kwa sababu hiyo alimwambia, utakuwa mvuvi wa watu. Atawavua kwa kuwatoa katika mazingira ya tabia yao, mila zao, utamaduni wao na kadhalika, na kuwaweka katika maisha mapya ya familia ya Mungu. Wapendwa, tuombe tusirudi kule tulikovuliwa. Sisi sote tumevuliwa na neno la Mungu, tukaingizwa katika familia mpya. Ndiyo familia hii ambayo Petro mtume anasema ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tumtii Mungu na Mungu tu. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Yesu akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu kabisa. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi ya kuchosha usiku wote, hatukufanikiwa, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao, walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa